Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Swali la Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini, na hili ndio swali la siku la kibunge. Lisomeni nyewe wenyewe mtaliona lilivyokaa.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtwara mjini na mikoa ya Kusini, swali lao namba 201 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo muhimu, swali chokozi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali iko katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za manunuzi kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara. Hadi sasa mkandarasi kwa ajili ya ukarabati wa upanuzi wa kiwanja hiki amepatikana ambaye ni Beijing Construction Engineer Group Company Limited ya China kwa gharama za shilingi bilioni 50.366. Hatua iliyobaki ni mkandarasi kukamilisha taratibu za kupata udhamini, yani bank guarantee, ili aweze kulipwa malipo ya awali advance payment na kukabidhiwa eneo la mradi. Hivyo mradi huu utaanza kutekelezwa mara tu baada ya taratibu za manunuzi kukamilika. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kumsimamia mkandarasi akamilishe jukumu lake ili kazi ya ukarabati wa uwanja uweze kuanza mara moja.
Mheshimiwa Maftaha, serikali sio kwamba haitaki. Swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mafupi na precise ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Hata hivyo na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza Mheshimiwa Spika, kwa kuwa utaratibu wa manunuzi ni mchakato na majibu yako hayajaeleza kwamba exactly time frame ni lini serikali imempa huyu mkandarasi kukamilisha mchakato wake ili ujenzi na ukarabati uanze mara moja. Sasa nilikuwa naomba kupata majibu kwamba ni lini hasa, ni baada ya miezi mingapi huyu mkandarasi atakuwa amemaliza. Swali la pili Mheshimiwa Spika, kumekuwa na utaratibu huko miaka ya nyuma kwamba baadhi ya vitu vinahamishwa mikoa ya kusini, na baada ya uhuru tu mapema ilihamishwa reli, lakini pia na taa za uwanja wa ndege wa Mtwara. Sasa nilikuwa naomba kujua kwamba ukarabati ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja huu utahusisha pamoja na uwekaji wa taa za kuongezea ndege ambazo ziliondolewa miaka ya nyuma. Asante.
Majibu ya maswali hayo mafupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Elias John Kwandikwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abdalla Nachuma, mashine ya kusini kwa maarufu, kama ifuatavyo. Kwanza niseme Mheshimiwa Spika kwamba ujenzi umeshaanza kwa sababu ujenzi una hatua mbalimbali. Kwenye hatua hii mpaka mkataba umesainiwa na tumepata fedha nyingi, na kwa taarifa tu Mheshimiwa Nachuma, awali tulikuwa tunakadiria tufanye matengenezo kwa shilingi zipatazo bilioni 39, lakini kwa kuzingatia maboresho kufanya uwanja uwe na uwezo wa kupokea hata ndege Airbus aina A340-200. Kwa hiyo tumezingatia huwezi kupokea ndege bila kuwa na taa. Kwa hiyo kutakuwa na barabara za kutoa na kurukia zenye urefu wa mita 3000, kutakuwa na maegesho ya ndege, kutakuwa na barabara za kuingilia katika uwanja, kutakuwa na jengo la abiria, lakini kuweza kutoa ndege kubwa kama nilivyosema, lakini pia taa. Kwa hiyo Mheshimiwa Nachuma, usiwe na wasiwasi kwamba ule uwanja nafikiri miezi 20 zijazo utaona huduma zimeongezeka na utaendelea kuenjoy huduma za ndege.
Mheshimiwa Nassari, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, kwanza ni declare interest. Mimi ni mjumbe wa kamati ya bunge hili ya ardhi, maliasili na utalii. Na Mheshimiwa Spika, unakumbuka ulikuja Meru wewe. Siku mimi nimeoa, wewe ulikuja Meru kumwakilisha Mama Makinda. Na kwenye harusi ulizungumza ukasema miongoni mwa kilio ambacho mbunge wenu Nassari amekuwa akipigia kelele kwenye bunge ni swala la ardhi. Mheshimiwa Spika, kata ya Ngarenanyuki ambako inapakana na hifadhi ya taifa ya Arusha, hususan kitongoji cha Momela, wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu sana na serikali na wizara kwa sababu ya shamba namba 40 na shamba namba 41 yaliyoachwa na walowezi. Walowezi ambao watu wa Meru hao walichomewa nyumba miaka ya 50. Mwaka 52 wakamtuma mtu UN. Leo 2018 Tumezungumza kwenye bunge, aliyekuwa naibu waziri wa wizara hii Ramo Makani akakubali kuondoka hapa, Mheshimiwa Spika, nikiwa masomoni Uingereza, Mzee Mbatia huyu, wakakubaliana wakazungumza na wakakubaliana kwenda Meru kuniwakilisha kunisaidia kumaliza mgogoro. Amefika wilayani ya Arumeru, kasimamishwa na mkuu wa wilaya kutokwenda kwenye mgogoro. Mzee Mbatia akarudishwa kutoka kijijini kule, ameshatoka Moshi. Huyo mkuu wa wilaya ndo alikwenda kuweka vigingi bila kushirikisha wananchi. Na imagine wizara ya ardhi hii imetoa hati mwaka huu mwezi wa pili, mwezi wa tatu wa maaskari wameenda kupiga risasi ng'ombe wa wananchi kwenye shamba namba 40, shamba 41. Kwenye kamati mimi nimetaka kulia, mwanaume nikajizuia. Sasa swali langu, waziri wewe, naibu waziri, uko tayari baada ya kikao hiki kuongozana na mimi tuende ili tukaangalie mgogoro huu na ili tuweze kujenga mahusiano mema kati ya hifadhi na watu wa Momela?
Majibu ya swali hilo tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri Hasunga.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nassari kama ifuatavyo. Kwa kuwa mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu na viongozi waliotangulia walishafika katika yale maeneo na wakaona hali halisi, na mimi ndiko tayari kuongozana naye ili twende tukaangalie, nijionee mwenyewe kusudi tuweze kufanya uamuzi unaostahili. Lakini kwa kuongeza tu kwamba Mheshimiwa Spika, kama tulivyosema, serikali imekuwa sasa hivi iliunda kamati ya kitaifa ya kubainisha aina yote ya migogoro nchini, na baadaye kamati hiyo imeshamaliza kazi yake na imeleta mapendekezo serikalini ambao wizara zinazohusika zinayafanyia kazi na kufikia uamuzi. Tukishafikia uamuzi, na imani kabisa tatizo hili la Meru litakuwa nalo ni mojawapo ambalo litaisha kabisa.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga, swali la mwisho la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mgogoro ulioko Manyara unafanana na mgogoro ulioko Ulanga kati ya Selous Game Reserve na wananchi wa kata ya Ketaketa, Ilonga na Mbuga. Mheshimiwa Waziri analifahamu vizuri. Sasa wananchi wameendelea kukamatwa na kupigwa. Huku sio tu kuwachokoza wananchi, ni kunichokoza hata na mimi mwenyewe. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba majibu ya Mheshimiwa Waziri, lini yuko tayari kwenda kwa ajili ya kumaliza huu mgogoro kati ya Selous Game Reserve na wananchi wa hizi kata?
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mlingwa kama ifuatavyo. Niko tayari kuongozana naye kwa sababu tulishakubaliana kwamba baada ya wiki hii Jumamosi inayofuata twende tukaangalia hali halisi katika eneo lile ambako kuna mgogoro. Kwa hiyo tutakwenda, tutabainisha na tutakaa na wananchi ili tuone kwamba tatizo ni nini na tulipatie ufumbuzi.